Maafisa wa idara ya afya katika kaunti ya Lamu wamefanya operesheni ya siku 5 katika maduka mbalimbali kisiwani kwa operesheni inayoangalia ubora wa bidhaa zilizoko kwenye maduka haya, na katika operesheni hii wameweza kufanikia kunasa bidhaa za milioni 1 ikiwemo vyakula na hata hivyo vinywaji ambazo zimekuwa zikitumika na wenyeji wa Lamu bila kufahamu iwapo bidhaa hizi zimeharibika.
Bidhaa ambazo zimeharibika si salama kwa mwanadamu kwa sababu kuna kemikali fulani zimewekwa za kuziwia kwa muda. Ikipita ile expiry date, zile nguvu za kuziwia ile chakula kisiharibike wakishapita. Kwa hivyo si salama.
Ni muhimu kwamba hivi vyakula tunasema viandikwa expiry date, na ukiona number one chakula au umenunua hakina expiry date, hiyo ni hatia, na kama ina expiry date karibu ya ku expire pia utuambie. Kwa hivyo ili sisi tuweze kuchukua hatua, kwa sababu pengine sisi hatuwezi kufika kila duka, na wewe waweza ukauziwa na ukaitumia na usitumie kwa sababu magonjwa. Hizi za chemicals. Chemicals zenyewe ni chemicals tayari zina shida, na ziki expire basi huwa ni shida zaidi, kwa sababu hapa utaona magonjwa mengi, twalaumu mambo mengine mpaka tumeenda kulaumu wakulima wetu, lakini pengine waweza kuwa ni hizi vitu ambazo katika nyumba hakuna nyumba hata moja hainyui soda au soft drink katika wakati huu, nazo zote hizi na hasa zikawa zime expire. Basi ndugu zanguni, tafadhalini, na wale wenye kunywa, wenye kuuza retail na wholesale, tushirikiane ili jambo kama hili lisitokee tena.
Twataka hii kazi wasikae maafisini tu, wameanza kushika leo na kesho pia wafanye nini? Washike. Kwa shauri sasa, maradhi yamekuwa mengi sana, maradhi ya figo, maradhi ya kutoka na ngozi kwa sababu ya hivi vitu.
Ni operesheni inayolenga kuendelea katika kaunti yote ya Lamu. Operesheni hii itafanyika katika maduka rejareja, kwenye hoteli hata soko. Bidhaa hizi zimeweza kunaswa na maafisa wa polisi, zitapelekwa kwenye jaa la takataka ili ziweze kuharibiwa.
Maafisa wa kaunti ya Lamu wamenasa bidhaa zilizoharibika na hivi basi wamezibeba kuzipeleka katika jaa la takataka na kuziharibu. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangunda.